Mukwala hajacheza siku ya jana wakati watu walikuwa wanaiona nafasi yake. Sasa sijajua pia kwa nini watu wanaiona nafasi ya Mukwala licha ya kile ambacho Simba imekifanya na Ateba alikuwa yuko ndani ya kikosi, Ashraf Junior.
Mimi nadhani kila mechi na game plan yake. Yaani mwalimu anapopanga kikosi kuelekea kwenye mechi husika anakuwa na approach yake sahihi, na ile approach yake ndio inamwamuru yeye kwamba ni wachezaji aina gani ambao wanatakiwa kwenda nao. Wanaenda kucheza na Al Ahli Tripoli ugenini. Ni mechi ambayo unafahamu ukicheza na timu ambazo zinatoka ukanda ule mara nyingi huwa wanapenda kucheza mipira ambayo mipira ya kasi, yani watakupush wewe kwa namna yoyote ile ili mradi wapate matokeo, watumie vizuri uwanja wao nyumbani. Ndio maana unaona asilimia kubwa ya mechi wanazoenda kucheza away, zile timu mashabiki wanajipa uhalali kwamba hii mechi tunashinda. Na ikitokea ikipoteza ndio unaona kilichotokea jana, mashabiki wanaona kama haikustahili kuwa vile. But mimi namuelewa Fadlu kwa nini alianza na kile kikosi, kwa sababu kwanza alikuwa anatafuta balance kwenye timu yake. Kivipi? Unajua mimi nimekuwa nikizungumza mara nyingi kwamba kwenda kucheza mechi ugenini ni nadra sana kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo unachohitaji ni kuhakikisha kwamba uende ukazuie kwanza. Unajua kitu cha kwanza kwenye football wenyewe wanakuambia unatakiwa ujilinde. Baada ya hapo utengeneze mpango wa kufanyaje wa kwenda kushambulia ili uweze kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nyuma anakuwa na watu sahihi, partnership ambayo iko vizuri kwenye eneo la ulinzi ambao tunamzungumzia Chemaloni pamoja na bwana mdogo Hamza. Ni watu ambao wameonyesha consistency ya kile kitu ambacho wamekifanya tangia day one. Lakini kwenye fullback unaona kuna wachezaji kama Zimbwe pamoja na Kapombe, wachezaji ambao tunafahamu ubora wao. Nini mwalimu anataka. Kwenye eneo la kiungo tunaona kuna mchezaji kama Kagoma, wakati unataja hapo ni mmoja wa wachezaji ambao rate yao inaonekana kuwa ni kubwa. Lakini pia utajiuliza kwa nini Simba wachezaji wengi ambao wanaonekana waliperform kwa kiwango kikubwa ni wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la ulinzi. Yaani maana yake unaelewa kwamba mpango kazi wa mwalimu jana ulikuwa kuhakikisha kwamba atashambulia pale itakapopatikana nafasi, lakini kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunacheza away, hawa watu wasitufungue kirahisi. Ndio maana ulikuwa unaona mnyama akipoteza mpira kunakuwa na idadi kubwa ya watu ambao wanafanyaje, wanazuia kuliko kushambulia. Una kwenda mbele, je, viungo wako waliopo kwenye eneo la kiungo wanatengeneza nafasi za kumfikia mshambuliaji? Unamuona Fernandez
Kagoma.
pamoja Fernandez ndo alikuwa anapanda.
Alikuwa
Unajua Kagoma anasifiwa kwa sababu alikuwa ana stick pale pale.
na Ahwa.
Yeah.
Yaani ndo raha ya Kagoma kwamba okay, anafanya kitu rahisi kile ambacho anakiweza.
Kuna Ahwa Charles.
Yes, yani huyo ndo alikuwa anacheza kama namba 10.
Ehe. Kuna Fernandez.
Chini yake alikuwa anacheza Kagoma pamoja na Mavambo.
Mama Vambo. Yeah.
Mavambo ana uwezo wa kufanya movement kama ambavyo Kanute ambaye alipita Muzamilu, lakini pia Ngoma na wachezaji ambao ni ngumu kuwaweka pale wakae kwenye eneo lao. Lakini Kagoma alichokuwa anafanya ni kuhakikisha kwamba okay, wewe Mavambo nenda, mimi nabaki hapa. Tukipoteza mpira wakati mnarudi mtanikuta hapa. Nitakuwa nahakikisha kwamba timu inapata balance, mimi pamoja na walinzi waliopo nyuma. Kwa hiyo hata huyo mshambuliaji mwingine ambao ulikuwa unatamani umuone akiwa mbele, kitu cha kwanza mwalimu alishakuwa impressed na uwezo wa Ateba. That's why for the first time walivyomuona Mukwala, si ndio?
Ndio.
Alihitaji mshambuliaji mwingine, alisema anahitaji,
Au pengine experience ya Ateba pia katika michuano hii.
of course, unahitaji wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kucheza hizi mechi, lakini pia unahitaji mchezaji ambaye kwenye ikipatikana nafasi moja au mbili anaweza akaweka moja. Ateba alituonyesha kwenye mechi ile ambayo alicheza ile mechi dhidi ya Al Hilal.
Al Hilal.
Kwa hiyo mwalimu alikuwa anaamini okay, tutazuia lakini tutatengeneza nafasi ambayo ikipatikana hata chance moja huyu jamaa anaweza akaiconvert kawa goli. Mukwala alishawahi kupata nafasi, tunaona ni aina ya washambuliaji ambao wanahitaji nafasi nyingi ili waweze kuconvert kwa goli. Kwa hiyo pengine mtego huo ulikuwa unamweka mbele yeye ili itakapotokea chance ya watu kupata nafasi ya kupeleka mpira aweze kuconvert kwa goli. Lakini isivyo bahati, mashambulizi mengi jana alikuwa anaandaliwa ni vile vile watu wanataka kutumia kwenye flanks ambako walikuwa wanacheza hawa mawinga. Upande alikuwa anacheza Barua, upande alikuwa anacheza Mutale.
Mutale.
Lakini kwangu mimi jana bado aliniangusha. Huyu Barua sio yule Barua ambaye anacheza na Fountain Gate, anacheza na Tabora United. Yani
Amecheza katika mechi ambazo zimepita. Kila mtu anasema Barua jana mambo hayakuwa rafiki.
of course, na nafikiri ni kukosa experience ya kucheza mechi kubwa kama za kiushindani. Unajua alipata test kwenye mechi za Taifa Stars, tuliona performance yake.
Hata mechi ya Yanga.
Yani unajua hizi mechi ambazo zina ushindani mkubwa, performance yake bado haijakuwa vizuri. Ni kitu ambacho yeye mwenyewe anatakiwa rudi nyuma, jitathmini. Unapovaa jezi ya Simba hauishi kucheza
Unajua Sharafu, kuna ubora lakini na kuna uzoefu.
Uzoefu ya.
Tunajificha kwenye kichaka cha uzoefu, lakini pia bado
Hivi tunajificha au ndio uhalisia?
Inawezekana tunajificha.
Tunajificha. Tunakwepa kusema kwamba hata ubora wa Barua si mchezaji wa daraja la juu hivyo kama vile ambavyo sisi tuna demand yeye afanye.
Ila anaelekea kuwa huko.
Okay.
Anaelekea, ana potential hiyo kuelekea kuja kuwa mchezaji mkubwa kiasi hicho ambacho sisi tunataka awe. Lakini kwa sasa hivi bado yupo katika hatua ambazo anapaswa kuzikamilisha ili kuelekea huko. Kwa hiyo tunaposema uzoefu
Amefika asilimia ngapi ya hatua hizo?
kwangu mimi ni 40%.
Vitu gani ambavyo vinamfanya umnyime hizo 60?
40.
Yaani tuseme ni hatua ngapi?
Unajua utofauti wa mchezaji ambaye anaelekea kuwa na ambaye tayari ameshakuwa. Mchezaji ambaye ameshakuwa ana impact kwenye uwanja, yani uwepo wake ni shida kwa wapinzani. Anaweza akafanya vitu ambavyo hata timu ikiwa katika nyakati ngumu, anaweza akatumia uwezo wake binafsi kuitoa timu kimasomaso, kuisaidia kupata matokeo. Lakini pia anaweza sio katika, huyo ni mchezaji ambaye yupo kwenye eneo la ushambuliaji. Akiwa kwenye eneo la kiungo, tunasema anaweza kuleta athari chanya kwenye hiyo eneo la kiungo, either kudictate ama kuamuru ule mchezo, wakati mwingine pia kuleta utulivu katika eneo la kiungo, the same way kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo Barua ana vitu anapaswa kuboresha kwenye decision making, uwezo wake wa kufanya maamuzi bado of course kwangu mimi ni changamoto, na hii ndio sehemu ambayo inamrecognize mchezaji kama ameshakuwa, kitu ambacho kwa Barua bado, na hata kwenye hii michezo ya ndani si, na Barua kitu ambacho anapaswa kujua anapaswa kujua yeye silaha yake ni ipi. Kama yeye ni specialist kwenye mipira iliyokufa, basi anapaswa kuwa accurate zaidi pindi anapopata ile mipira, kwa sababu tunasema kwenye mipira set pieces inaweza inachangia mara nyingi huchangia 27% katika upatikanaji wa magoli.
Okay.
Kwa hiyo 27% si ndogo, na kama unapata hizo nafasi, maana yake timu lazima icheze kwa minajili ya kwamba tukishindwa kupata magoli kwenye open play, lazima tutengeneze mikakati namna gani ya kupata mipira ya adhabu ama mipira iliyokufa, kwa sababu tuna Edwin Barua, kitu ambacho ni silaha yake ya kutosha. Kwa hiyo kwangu mimi naona anapaswa kupush zaidi, kwa sababu mimi nisiwe muongo, bado Barua hajafika kwenye hiyo level ambayo alikuwepo Hassan Dilunga Simba, wachezaji wengi ambao alikuwa Luis Miquissone pale, kuna madaraja ambayo yalikuwepo pale ya wachezaji, kitu ambacho Barua sisemi kama ana limit hawezi kufika, anatakiwa kufanya zaidi ya pale ambapo anafanya.
Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.